Niko maeneo haya ndio.
Nimevaa nani shati la blue na suruali fulani vya kitambaa.
Umevaa shati la bluu? Aya, sawa, nakuja. Nisubiri hapo hapo nakuja.
Aya, sawa, nasubiri.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Halo.
Eh, hello.
Yaani ukawa tena haupatikani. Nimekusubiria sana kwenye mstimu pale.
Nimekuona tu hapo mwenzangu, nikaamua nipite tu.
Yaani ukaniona kabisa afu ukaamua kupita.
Nimepita tu, nimekuona, lakini nimeamua kukupita tu.
Kwa nini sasa?
Unataka kujua sababu?
Eh, lazima nijue sababu kwa sababu mimi na wewe tuna mapenzi. Haiwezekani ukanipita tu bila sababu za msingi.
Sasa sababu ni hivi.
Au sikiliza basi, acha tu.
Subiri nikupe sababu.
Acha tu, hamna noma, nishajua sababu, nishajua. Nimeshajua.
Ah, ila pole.
Hamna noma, nimeshajua sababu. Ah. Nini tena? Vipi tena?
Nimechoka.
Jamani, twende si hapo tunafika sasa hivi.
Mtoto anataka tupumzike.
Eh, ya Mungu, haya mateso jamani. Yaani mimba ndo hivi.
Mwanao anataka usimame hivyo hivyo.
Yaani kwa mwanangu mimi nataki mimi nikae, nataka wewe ndo ukae.
Ndio yeye ndo anafurahi. Sio mimi mwanao. Sasa kama msikilize sawa.
Haki ya Mungu, mimi sijawahi kuwa na mimba design hii. Haki ya Mungu tena kwa pia.
Mume wangu, nimependa harufu ya huyu kaka. Naomba unitie, nimnuse tu.
Yaani kweli nimuite mtu ache shughuli zake aje hapa akae wewe umnuse.
Unanipenda unipende?
Nampenda.
Unampenda mwanao umpende?
Nampenda.
Nenda kamwite yule kaka. Sasa siku ambayo nimwite nimnuse, nitatoa mimba. Nitatoa mimba.
Bro, bro, samahani. Kaka bana, samahani bwana. Yaani mke wangu huyu kidogo sio na hali yake. Eh, amesema nikuite hapa, nataka uje hapa sijui ukae akunuse.
Ah, unajua mwanamke akishakuwa mjamzito anakuwa na visa visa vingi. Kwa hiyo mimi hata sishangai namna hiyo. Ah, pole sana bro.
Bana.
I say, ndio wanasumbuaga sana.
Haya, umeshamnusa imetosheka, tuondoke.
Mume wangu bado. Mimi nataka nende kalale naye siku moja tu.
Nini wewe? Sasa wewe upumbavu siwezi kukuvumilia.
Ah, usimpokee bwana, wenye mimba hawapokei bwana, ndugu yangu. Basi haina shida, twende tu.
Kwa hapa shida nini hapa?
Mimi siwezi kulala bila hii harufu. Nenda kulala naye siku moja, kesho unanifuata.
Blaza, hiyo perfume yako umenunua wapi?
Ah, perfume nimenunua Rhino perfume pale.
Rhino perfume.
Eh.
Mke wangu sikiliza, mimi kesho asubuhi na mapema naenda Rhino perfume pale na kununua perfume na mimi nitakunukia kama hivi. Naomba tuondoke.
Hata wewe kama utanunua kesho leo akani.
Alafu sikia, mimi siwezi kusikia hiyo harufu ya jasho lako leo. Kwa hiyo acha tu nikakae naye, ukishajipulizia mume wangu utanifuata.
Au sio?
Rhino perfume, asante baba.
Hivi tabia mmelisi kwa nani? Mbona baba yenu si kwa hivyo? Hii ibada hamfanyi. Kazi kuongea stori ambazo hazina akili. Wanawake utasaidia nini nyinyi?
Sasa hivi kamze. Eh bwana, samahani ndugu zangu, hapa nina dawa za mambo yetu yale. Yaani kama una tatizo la kuwahi kushuka juu ukiwa juu, hii dawa inakufanya ukae juu kwa muda mrefu sana na kumridhisha mwenza wako.
Na kutokana na hali ya kawaida mimi siviuzi hadharani. Kwa lugha rahisi wanaita mikonga.
We. Hebu kuwa na adabu wewe. Hey, huo mkongo si unamuuzia nani hapa? Peleka kwa jinga jinga sio kwa akili kama wewe. Pumbavu.
Samahani mzee wangu, kwa sababu ni biashara tunafanya.
Mimi sio mzee wako. Una adabu, toka!
Toka bana.
Watoka hapo basi babu.
Toka bwana wewe.
Nana shida na wewe.
Yaani nyinyi mnanichanganya nyinyi watoto. Nyinyi mnanichanganya nyinyi. Muda kilikuwa imeisha kabisa. Tukutane nyumbani.
Mwenye ngwani kalare. Ondokeni wewe mwana.
Awe nenda.
A few moments later.
Kijana. Ulisema unauza bei gani mkongo wako?
Na nauza 5,000 5.
5,500. Basi mimi. Sasa ole wako uwe fake usio original. Utanitambua mimi ni muuni kuliko wewe. Sawa?
Nani angali nani? Unanunua? Eh?
Acha biashara, muamini Mungu.
Wakati nampa hela. Baba ni Allah! Allah! Ni watoto wa mjango? Ah, niamkieni kwa Kiingereza. Wewe niamkie kwa Kiingereza. Kinapata mkubwa. Wewe babako anatoa hela ya bure. Unasoma shule ya hela wewe. Cheza kizuri. Haya sawa. Eti shikamoo ni Kiingereza, Kiswahili hicho. Wewe mwenzangu na mimi una nani? Wazazi wenu wapo wanipe kazi. Wapapi? Wewe mwaya anadanganyisha apata kazi Mbeya Tugimbe. Wewe Tugimbe unapajua? Tugimbe Mbeya unapajua? Tugimbe ni wapi? Kwani kwa Mbeya? Yaani wewe chenga wewe. Haya basi sijui ukikua utakuwaje. Bwana, ndugu zangu watu wa Mbeya, kazi nilikuwa nawaambia watoto nishapata kazi tarehe 25 si niko hapa nafanya kazi. Nitakuja bwana, nitakuwa na perform hapo Tugimbe. Kwa hiyo wewe kama uko Chunya, kama uko Mwanjelwa, kama uko si Sokora wapi uko ndani ndani, I can't wait to vibidiu.
Nenda nyumbani mwanangu, kale chakula.
Ah, na shilingi ngapi?
1000. Wewe nimekwambia nenda nyumbani uvue hizo uniform ule na chakula.
Huwa mpo kila siku hapa eh?
Eh, tupo.
Basi. Allah! Allah! Allah!
Kwa hivyo fanya hivyo hatujakuelewa umemaanisha nini?
Yaani nimemaanisha narudi.
Ah. Samahani. Sasa ungerudi kabla hujarudi.
Ah, bado ngoja.
Yaani namaanisha mama anakuita.
Yesu!
Wewe baba ulikuwa unataka nini?
Ah, mimi nilikuwa naangalia kama yameiva.
Wewe ukakuta mabichi au?
Hapo sasa ndo nimeamini kama yameiva.
Ah, toa hela.
Hela hii, mimi sina hela, nitakuja baadaye.
Mwizi! Umeona hela toa viatu.
Ah, mbona mnanionea?